Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ni kutanguliza shukrani kubwa kwa wanafunzi, kwa walimu, kwa idara na kwa wafadhili kuweza kuandaa jambo kama hili lililokuwa limefaniki kwa uzuri, limeenda kwa uzuri. Mwenyezi Mungu awabarikie, azidi kuwafungulia na awahifadhi insha Allah Taala. Na la pili, kabla sijaingia kwenye mazungumzo, pia nimepatiwa salamu na ndugu yangu al-Akh Umar bin Muhammad bin Ali Al-Amoody ya kuwa Bin Al-Amoody Trust yaenda mbio inshallah kufikia mwaka ujao, waombee Mungu watakuwa wameshafanikisha kuanzisha chuo cha training inshallah taala na college. Kwa hiyo inshallah haya yatakuwa ni matunda makubwa katika maeneo kama haya. Mwenyezi Mungu awajalie sahala katika njia kama hiyo. Kwa hiyo mazungumzo na matendo yaanza kabisa inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tunapokuwa katika majalis kama haya ni muhimu sana kustahdhirisha daiman kwa walimu na kwa wanafunzi na kwa idara ya kuwa hizi shughuli zote ziko katika khidma ya wahi. Hiyo ndio iwe mbele yako. Zunguka, zungumza, panga, panda, shuka, jifite, tokezea baharini, barani, namna utakavyokuwa. Malengo ya hapa ni khidmatul wahi. Ukitoka nje ya hapo utajihisi wewe sasa kama mbona sijielewi na sieleweki, na waweza hata wale walio karibu na wewe wakaona ah, huyu mvipi mvipi, kwa sababu ile lengo halijakaa vizuri na ile mikakati unayoiweka labda yagongana. Sasa kuna irtibak baina ya khidmati alwahi na vile wewe unavyokwenda na kurudi na kupanga na kunini. Sasa mpaka mwisho utachoka, utaona haya mambo hayaeleweki. Hapo sasa uenda tena kwingine kubaya zaidi. Ni muhimu sana hili. Malezi yote yanayofanyika hapa, shughuli zote za mwaka zilizofanyika, mwisho wake kabisa ni khidmatul wahi. Na khidmatul wahi ina mpangilio, ina nidhamu ambayo kwamba imepokelewa za kiusul, kisha baadaye mengine yatabadilika badilika, ikiwemo lugha ya Kiarabu. Ukiona madrasa yoyote imeanza kuondoka kwenye lugha ya Kiarabu, maandishi ya Kiarabu, jua kuna tatizo. Huwezi kuihudumikia wahi abadan nje ya lugha ya Kiarabu, huwezi. Na ukianza kuzunguka ukaona kwenye mabao au vitabu au nini kumeanza hayo mambo, utahisi pale mahali pia pana matatizo matatizo, ule mwalimu hajielewi jielewi, wazazi hawajielewi, wanafunzi pia hawajui enda wapi, watoka wapi. Kuna vumbi vumbi laenea pale mahali kwa sababu ya kuondoka katika lengo. Lengo ni khidmatul wahi, sio maalumat, jam'ul maalumat. Madaris zimekuwa ni jam'ul maalumat. Ujue hiki, ujue hiki, ujue hiki, ujue hiki, utaondoka pale ni muhuni, utaondoka pale uko sawa, utaondoka pale una himma, utaondoka pale uko vipi. Si muhimu sana kama yale maalumat. Kama mfano wa Qur'ani hivi sasa ilivyoingia, badala ya kuwa imetoka kwenye kuhifadhiwa Qur'ani kuwa ni nuru kwa mtoto na ni shafaa, imekuwa sasa ni Qur'ani ya musabaka. Sasa mwalimu anapokaa kumfundisha mtoto Qur'ani ya kuwa kuna musabaka, Qur'ani ile haiwezi kuleta natija pale mahali patakuwa na irtibak, umeondoka lengo la khidmatul wahi. Qis hili kwa kila jambo, ndio mpaka utakuta mpaka sisi wenyewe mara nyingine walimu hufanya mambo, ukimuuliza mbona hili jambo lafanyika hivyo, unajua bana ustadhi, dharura. Hata kuna ule mmoja katika wanazuoni wa Maghrib kama sikukosea, ameandika kitabu hasa ad-daruratu baina al-haqiqati wat-tawahhum. Binti yuenda kwenye darsa, yuenda msikitini, amepandishwa bajaji, amemwambata dereva, hebu kwenda kusomwa ilmu gani? Ni wahi gani huenda kuchukuliwa kule mahali? Wahi ule ambao kwamba uliofundisha haya. Unaona sasa ndo nasema utagongana gongana hivi usipoweka kuwa mimi sendi kimaalumat, nitoke namba 1, nitoke namba 2, nina mengi, nimesoma vitabu vingi. La, masala si kusoma vitabu vingi wala maalumati mingi. Masala ni kile ulichokipata kina khidmatul wahi au hakina khidmatul wahi. Ili nisirefushe mazungumzo, hizi changamoto ambazo kwamba twaziona kwa hakika kwetu sisi katika madaris ziko chini sana uzito wake kuliko kuwepo changamoto hizi kwenye mashule. Hii mwanzo ni muhimu tuondoke hapa, ili kwa vile Sheikh hakupata nafasi ya madakika mengi ya kujisherehesha, azungumza huku akifikiria kutoa nafasi kwa walimu, ili msije mkaondoka hapa mkaona kama madaris tuna balaa balaa na kule skuli kuzuri kuzuri. La, si kweli, wala hajakusudia hivyo. Wanaomaliza mashule kwa madigrii na mamasta na hayo yote yaliyoko kule, wamekaa hawana kazi kwa maelfu. Wewe nitafutilie walimu 20 ambao kwamba hawana mahali. Tofahamiana? Nitafutilie walimu 20 hawapa, hawana madrasa, hawana imamu, hawana msikiti, na wao watafuta hizo msikiti, watafuta madrasa, na wamemaliza katika madarisi zetu. Sio wamemaliza kule kwenye macollege. Siko kwenye macollege, miko kwenye madrasa zetu hizi hizi za thanawia tulipo. Kabla ya mwaka hivi na kitu tulikuwa na Ustadh Shami na Haji Ayub na Ustadh Said Ali Hassan, kwa tujadiliana baadhi ya mambo. Mwisho tukafikia hizi hafla zote zinazofanywa, wanaomaliza wenda wapi? Mbona kwa tafuta maimamu na walimu hawapatikaniwi? Hakupatikaniwi watu, mashallah, hajamaliza mwanafunzi, ukianza kumpangia akwambia lakini mimi tayari ndio mahali fulani. Ndio hali iliyoko. Lakini hivi sasa ukitaka hata watumia wenye degree nitakuletea. Wataka madaktari, tena natangaza hospitali yoyote na wataka madaktari wenye masters, mimi ninazo CV zao, hawajui la kufanya. Wamemaliza masters, wengine ni katika familia kubwa kubwa. Kwa hiyo alhamdulillah, tuko katika khairi, tuko katika salama. Muhimu ni kutabiki waqi' wetu, tusiwe mbali na waqi'. Yani mwisho wa mazungumzo ya al-akh, tusiwe mbali sana na waqi' wetu. Ukiwa mbali na waqi' utawekwa kando. Hata al-Habib Abubakar al-Adani, nikimaliza maneno yangu, asema ya kuwa hii dawa ni kama soko. Tusipoingia kwenye soko, wale watakaoingia bidhaa zao zitanunuliwa. Mtu akija na bidhaa hapa ya maji, jina lake yaitwa Husna, akaingia Gede, akaingia Watamu, akaingia Malindi, akiuza maji yanayoitwa Husna, na kusije kampuni yoyote nyingine ya kushindana na huyo Husna, watu watakununua maji gani? Husna. Ndio bidhaa iliyoko nini, iliyoenea. Lau hapa tu watu watajituliza, kuje mshia mmoja tu aanze kufungua madrasa, kisha Husna waseme tutoa utla ya mwaka mmoja, watu watakuwa nini hapa? Ndio bidhaa iliyoko. Habib Bakar al-Adani yasema bidhaa zetu tusizifunge funge, zifungueni ziingie kwenye masoko, ndio watu wazione, wazichukue, wawe wetu. Kwa hiyo haya madaris ni madaris ya kulelea, ni madaris zina usul na zina malengo, na inshallah Mwenyezi Mungu awafikie wanaume na wasichana wazidi kuwa na haya na adabu, ili hii wahi iwe kweli tuihudumikia kwa njia yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.